Moja kati ya taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kuilitikisa taifa la Tanzania ni pamoja na taarifa ya kwake Mchungaji Peter Msigwa, ikiwa ni moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikiwatesa sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na asilimia kubwa ya walio wengi pia wameendelea kuhama kutoka chama kimoja kwenda chama kingine, na watu ambao wamehama muda huu ama hivi karibuni kwa wingi ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao wameondoka kupitia Chadema kwenda kwenye vyama vingine, wengine wakirudi CCM, wengine wakienda ACT Wazalendo. Sasa hii imekuwa ni moyo mgumu sana kwa wanachama kuweza kuwaamini pia, huku wengine wakitunuku kwamba siasa zimekuwa kama ni mambo ya ajabu sana. Siasa ni mchezo mchafu, walio wengi wakiwa wanaendelea kusema hivyo. Na ikumbuke kwamba kuna wanachama pia wa CCM wamekuwa wakienda kwenye CUF, wengine wakienda kwenye vyama vingine ambavyo wanahitaji kuweza kuona basi wanaweza kuvitumikia vyama hivyo. Lakini sakata kubwa zaidi ni la kuhusiana na Mchungaji Peter Msigwa ambalo limetikisa siasa za Tanzania. Sasa hii leo pia nakupatia moja kati ya stori ambazo zimekuwa zikiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kada na aliyewahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM Othmani Dunga amekihama chama hicho na kwenda chama cha CUF akieleza nia yake ya kugombea ubunge wa jimbo la Kondoa mjini katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Dunga ni mwenyekiti mwenye historia ndefu kisiasa. Alianzia upinzani kwenye chama cha CUF, lakini miaka 18 iliyopita alikihama chama hicho na kujiunga na CCM. Akizungumza juzi jioni wilayani Kondoa wakati wa mkutano wa kumpokea kwenye chama cha CUF, Dunga ambaye amewahi kuwa katibu wa CCM msaidizi wa mkoa wa Dodoma masuala ya siasa na katibu wa CCM wilaya ya Hanang mkoa wa Manyara, amesema baada ya siku mbili za kuhamia CCM aliteuliwa kuwa katibu wa wilaya ya chama hicho. Hata hivyo, nimejifunza mengi sana, nimejifunza mambo mbalimbali na udanganyifu. Halafu wewe uko Kondoa unashusha bendera za CUF. Sasa wewe kama kiongozi wako amejiunga na CUF unanuna kwa nini? Amehoji Dunga ambaye mwaka 2020 alitia nia kugombea ubunge katika jimbo la Kondoa mjini kwa tiketi ya CCM, lakini hakuteuliwa na chama hicho. Akiwa katibu wa wilaya ya Hanang, Dunga pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Hanang George Bajuta na aliyekuwa mbunge wa Hanang Dr. Mary Manangu waliwahi kufikishwa polisi baada ya kutokea kwa vurugu. Vurugu zilielezwa kusababishwa na harakati za upangaji wa safu za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 zilizotokea katika kikao cha kamati ya siasa. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara mjini Kondoa, Dunga amesema amehama CCM kwa sababu ni chama cha wenye fedha, akidai kuwa hauwezi kuwa kiongozi ndani ya chama hicho kama huna fedha na badala yake utakuwa mpiga kura daima wa kuchagua viongozi. Lakini mtoto wa mkulima wa maskini hana nafasi ya kuwa kiongozi, kumejaa. CCM ni sawa na kaa. Kuna samaki kule pwani anaitwa kaa. Wale samaki ukiwa kwenye kapu wakiwa hai wana kawaida ya kutaka kutoka katika kapu, lakini kila samaki mmoja anapotaka kutoka anavutwa na wenzake na wenzake anapanda juu, hakuna anayetoka, wanavutana wao kwa wao, ndio walivyo CCM. Amesema kamati ya siasa chama hicho katika wilaya ya Hanang kimejaa wajumbe kutoka ukoo mmoja na kuwa kuna watu ambao wanakwenda kugombea ubunge Kondoa mjini ambao wamekuwa wakiparuana kama si wanachama kimoja. Akimpokea mwenyekiti wa taifa wa CUF Profesa Ibrahim Lipumba amesema chama chake kinafanya siasa za kistaarabu kwa kujenga hoja zinazowapa matumaini wa Tanzania. Tunapojenga hoja tunawapa matumaini wa Tanzania kuwa wana mabadiliko yanaweza kujitokeza. Sasa wapambane na CCM kuiunga mkono na vyombo vya dola, wakashusha bendera. Hao hawamtakii mema rais, wanataka yale yanayotokea Kenya yahamie Tanzania.
Amesema wanapojenga hoja wanatoa matumaini kwa Watanzania kuwa wanaweza kuleta mabadiliko kwa njia ya amani, na kuwa watakapoamini kuwa mabadiliko yanaweza kuletwa kwa njia ya amani wanakuwa na subira. Na nchi yetu asilimia karibia 80 ni vijana wa chini ya miaka 35, wengine wanaowaona ukawaamkia ukadhani kuwa ni wazee, kumbe ni bakora za CCM zimewacharaza wakawa hoi bintabani. Ukampa ushikamoo, kumbe hali ya maisha, lakini wengine ni vijana. Amesema Rais Samia Suluhu Hassan alileta ara nne za maridhiano, ustahimilivu, ujenzi mpya wa wananchi, na hivyo ni vyema wananchi wake wakawa na nidhamu. Katibu mkuu wa CUF Hamadi Masudi amesema ni imani yao kuwa mambo yaliyotokea mwaka 2019 katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji, vitongoji pamoja na uchaguzi mkuu 2020 hayatajitokeza katika uchaguzi utakaofanyika mwaka huu na mwakani. Nchi bila haki hakuna amani. Tunataka uchaguzi wa haki. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo juzi tuliongeza neno moja tu, huru, lakini nasema jina lisiwashughulishe, mambo ni yale yale. Maana yake yale yaliyofanyika mwaka 2020 ndiyo yanaweza kufanyika tena. Tujipange ipasavyo, ndivyo tutakavyoweza kushinda. Amesema majimbo ya Kondoa vijijini na mijini, nia ya CUF ni kutokana na kuwapo kwa wanachama wengi kwenye majimbo hayo. Akijibu hoja ya Ndunga, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kondoa Hija Suru amesema maneno aliyosema Ndunga ni uongo. Walipata hasira kwani matarajio yao hayakufikia. Hayo ni maneno ya mkosaji, walete ushahidi wa maneno hayo waliyosema. Suru amesema katika mkutano huo walilenga kupata watu wengi, lakini kwa kufanya mkutano Ijumaa wakati ni siku ya soko ni vigumu kuwapata watu. Watu waliowapuuza hawakuacha shughuli zao kwa ajili yao. Ukizingatia walitangaza wilaya nzima, magari ya matangazo yalipita, watu walikuwa kazini kutafuta maisha. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yametokea kule CUF ambako kumekuwa na mwanachama wa CCM kuweza kujiunga nao, huku asilimia kubwa ya walio wengi wakiendelea pia kuweza kuona ni kwa namna gani kumekuwa kukiendelea pia na wanasiasa kuhamahama kutoka chama kimoja kuelekea chama kingine. Na ikumbuke kwamba kuna wanachama wa chama cha ACT Wazalendo waliondoka pale Iringa kuelekea kwenye upande wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku wa asilimia kubwa walio wengi pia kule Lindi wakiondoka kupitia Chadema asilimia ya watu 45 na kuelekea ACT Wazalendo. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiondoka kutokea chama kimoja kwenda chama kingine. Mimi ni Ezekia Mtwere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.